Cha kamati kuu bila ya mwenyekiti wetu tarehe 15, tarehe 9 mpaka tarehe 10 Februari 2019 kujadili hali ya siasa nchini na kupitisha maazimio mbalimbali. Kuna masuala makuu pamoja na mengine tu, hapo tunazungumzia masuala yale makuu. Mambo mengine ni ya ndani sana ya kichama, hatuwezi kuwaeleza nyinyi. Kwa mfano, kama tuna mbinu zetu za kuwashinda CCM hatuwezi tukawaambia. Kwa hiyo tutazungumzia yale masuala makuu ya kitaifa ambayo tunaweza kuwaeleza nyinyi. Swala moja ambalo limejadiliwa kwa undani kabisa ni swala la ufisadi nchini. Nakumbuka CCM wao wanasema ajenda hiyo ya ufisadi wamechukua, kwa Kiingereza wanasema wame hijack. Ilikuwa ajenda yetu kubwa, wame hijack sasa, na wanajisifu, wanajitakidi, wanajinaki kwamba wamefanikiwa sana katika swala hilo, lakini ukweli kamati kuu imeona kwamba hivyo sivyo. Itakumbukwa kwa wale ambao wana ufuasi mkubwa wa masuala ya ufisadi kwamba tarehe 17 Mei 1960 mwasisi wa taifa hili, rais wa kwanza wa Tanzania Mwalimu Nyerere alilihutubia bunge katika kikao cha 35 cha bajeti, ambapo alisema hivi na nanukuu, "Ufisadi na rushwa ni adui mkubwa zaidi wa maslahi ya wananchi wakati wa amani kuliko vita." Yaani kwa maneno mengine ni kwamba athari za ufisadi kwa maendeleo ya watu wote duniani ni kubwa kuliko vita, kwa sababu hamwezi mkapigana vita siku zote. Vita mnapigana, mnamaliza, mnaendelea na maisha, lakini ufisadi ukishtadi, ukishamiri, basi inakuwa saratani kubwa sana. Juzi rafiki yangu jaji mkuu mstaafu Samatta alinitumia mada aliyowasilisha Chuo Kikuu cha Dodoma, inaitwa kansa, yani saratani ya rushwa Tanzania. Makala nzuri sana, makala nzuri sana, na kurasa kama 20 hivi. Nilipokuwa nimekwenda Mwanza ziwani pale nikawa naisoma, nzuri sana. Kwa hiyo kamati kuu imeona kuna viashiria kuonyesha kuongezeka kwa ufisadi nchini. Kwa mfano, nyinyi waandishi wa habari mnaelewa vivitu, sina haja ya kwenda kwa undani sana. Ushahidi wa kwanza ni swala la upotevu wa trilioni 1.5 lililoibuliwa na mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali kutoka hesabu za serikali mwaka 2016 na 2017. Sakata hili limekuwa kubwa sana na nyote nyinyi mnafahamu, sina haja ya kwenda kwa undani sana. Kati ya Profesa Assad na spika wa bunge mtani wangu Ndugai. Ni swala zito kwa sababu trilioni 1.5 ambazo hazijulikani ziko wapi ni kitu kigumu sana. Sasa vile vishindo vyote ambavyo vilikuwa vimeambiwa yule bwana atakamatwa, mtu mzima kule atapelekwa, tumeona munkari wote ule umekwisha, hatujui imefikia wapi sasa. Imekuwa kimya sana. Sasa katika kikao kilichopita cha bunge, mbunge wetu wa viti maalum anaitwa Catherine Ruge alitoa hoja kwamba upotevu halisi katika kipindi hicho 2016 mpaka 2017 wala sio 1.5 trillion bali ni 2.4 trillion. Kwa hiyo mnaweza kupata picha kwamba ufisadi utakuwa umekuwa kwa kiasi gani. Swala jingine, yani kiashiria kingine cha kukua kwa ufisadi ni kukua kwa deni la taifa.
Kuongezeka kutoka trilioni 40 mwaka 2015 hadi trilioni 61.8 mwaka jana. Na hii ni taarifa rasmi kutoka kamati ya bunge ya budget. Kwa hiyo kamati kuu imeona ni muhimu sana kwa matumizi ya fedha, yaani muhimu sana budget iheshimiwe na matumizi yoyote ya fedha yapitishwe kwa mujibu wa sheria na kuidhinishwa na bunge, ili fedha hizo zitumike vizuri kwa maslahi ya taifa hili, hususan katika maeneo muhimu makubwa, kwa mfano elimu, maji na tiba. Hii vile vile sio ni pamoja na kubadilisha matumizi ya bunge. Bunge linaweza likapitisha budget, alafu katikati ya njia hapo serikali imekuwa na mazoea ya kubadilisha matumizi yale ambayo awali yaliwekwa kwa ajili ya kutumika. Jambo la pili ambalo tumelizungumzia, swala ambalo jingine tumelizungumzia katika kamati kuu ni mswada wa marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa. Na hili nalo sitaki mimi nifanye takriri, yani kujirudia rudia. Nyinyi mnajua haya mambo, mnajua vizuri. Jambo hili nalo limejadiliwa kwa kina na wanasheria, vyama vya siasa na asasi nyingi za kidemokrasia. Kwa kifupi, mswada huu umekuja kunyonga demokrasia, tena kinyume kabisa na maelekezo ya katiba ya nchi yetu. Mimi kuna siku nilimwambia rafiki yangu mmoja kwamba Edward Twining alimtangulia Sir Richard Turnbull kama gavana wa mwisho wa nchi hii. Edward Twining na Richard Turnbull waliwaruhusu TANU wafanye mikutano. Waliruhusu TANU wafanye mikutano. Na mimi naambia ukweli, Edward Twining na Richard Turnbull waliruhusu TANU wafanye mikutano bila sababu, bila kuwazuia. Lakini sasa hivi mikutano imekatazwa. Sasa wakati mmoja napenda kumrejea Kwame Nkrumah katika makala yake mashuhuri The Spectre of Black Power, ambapo alionya akasema, jamani, viongozi wa Afrika tusijiangalie sana, tusije tukafanya matendo ambayo wakoloni walikuwa wanayaruhusu, tutaonekana watu ajabu sana. Kwa hiyo huu mswada una haja ya kunyonga demokrasia. Na hii imeelezwa sana na vipengele vingi vimeelezewa, sina haja ya kuvirudia. Kwa hiyo juhudi gani zilifanywa na Chadema kuzuia mswada huu usipitishwe? Chadema na wadau wengine wa demokrasia walipeleka kesi, walifungua shauri Mahakama Kuu hapa, wakina Fatma Karume. Fatma ni rais wa chama cha mawakili Tanzania. Walifungua kesi kujaribu kuzuia mswada huu chini ya ibara 30 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano, ambayo inaruhusu kama kuna kitu kinataka kuvunjwa, kama kuna haki yote inataka kuvunjwa, kabla ya kuvunjwa unaweza ukazuia. Na tafsiri yetu sisi wakati ule ilikuwa ni kwamba mswada huu kwa sababu unakiuka katiba unaweza kuzuiliwa. Lakini mswada huu ulikataliwa, ili shauri likataliwa kufunguliwa kwa sababu msajili kulikuwa na pingamizi kwamba linapingana na kifungu cha 18 kifungu kidogo cha 6 cha sheria inayoitwa Basic Rights and Duties Enforcement Act, ambayo inaelezea namna ya kuzishughulikia haki ambazo zimekiukwa. Sasa angekuwepo jaji kama akina Kawa Lugakingira wale, kama kuna kipengee cha sheria kinapingana na katiba, basi mahakama ina kidharau kile kipengee cha sheria ambacho kinapingana na katiba. Kwa bahati mbaya hapo haikuwa hivyo. Kwa hiyo ile kesi Haikufunguliwa, na mnakumbuka ile sakata la nani la msajili kukimbia, anakataa watu, anajificha, anafunga mlango. Hivi vibweka mmeviona nyinyi na mmekuwa mkivielezea. Sasa kwa hiyo hatua hiyo tumeshindwa. Chadema na wadau wa demokrasia tumeshindwa. Tunataka kuna mahakamani, mahakama imesema hapana, hatuwezi kufungua hilo shauri. Kwa hiyo tufanya nini sasa hivi? Tutafanya juhudi tena kufungua sheria, kufungua kesi mahakamani kupinga mswada, kupinga sheria yenyewe. Sasa tutafungua sio chini ya tena ibara ya 30 kabla tutafungua kwamba tayari sasa katiba imeshakiukwa, na nafikiri shauri hili litasikilizwa, na naamini kama majaji watakuwa weledi, lazima hiyo niweke pale, kama majaji watakuwa weledi, basi naamini vipengee vingi ambavyo dhahir shahid vinapingana na katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano mintaraf demokrasia vitawekwa sawa sawa. Swala jingine ambalo tumelizungumza katika kamati kuu ni umuhimu wa kuwa na tume huru ya uchaguzi kusimamia chaguzi za serikali ya mitaa mwaka huu na uchaguzi mkuu mwaka kesho, kwa sababu siku zote tumekuwa tukilalamika kwamba na wana demokrasia wote. Stalin alikuwa anasemaje? Huyo Stalin kiongozi mashuhuri sana wa Joseph Stalin, Mrusi yule, aliulizwa siku moja akasema, wewe kwani upende uchaguzi? Joseph Stalin akamwambia, wewe dikteta, kwani upende uchaguzi? Akasema, mimi siogopi wapiga kura, naogopa wanaozihesabu kura. Hawa wanaozihesabu ndo matata hawa, wanatangaza matokeo ya uongo. Maneno ya dikteta fascist yule alikuwa, lakini ya kweli, ni ya kweli. Na mimi katika kijitabu changu kile kidogo, haja ya kuwa na tume huru ya uchaguzi zaidi ya miaka 10 na tume ya uchaguzi ili iwe inahakikisha uchaguzi huru na wa haki. Manake nini? Ni kubadilisha vifungu vya katiba vinahusiana na tume, kubadilisha sheria za uchaguzi, kwa mfano sheria ya uchaguzi ile ya mwaka 2002, alafu na kanuni za uchaguzi, ile sheria ya uchaguzi inasimamia uchaguzi wa rais na wabunge, na kanuni zile za uchaguzi wa rais na wabunge zibadilishwe zilingane na uchaguzi huru na wa haki. Vile vile kurekebisha sheria za chaguzi za serikali za mitaa pamoja na kanuni zake. Hivi karibuni kuna jitihada ya kupitisha kanuni kusimamia chaguzi ya serikali za mitaa ambazo zina nia ya kuhakikisha kwamba CCM ndio wanaibuka washindi. Kwa hiyo Chadema imeazimia kuandaa mapendekezo, kuandaa rasimu yake ya kuboresha tume ya uchaguzi pamoja na sheria zake zote. Wakati itakapokuwa tayari rasimu hiyo itajadiliwa kwenye kamati kuu kwa kina, na vile vile tutaiwasilisha mbele ya wadau wote wa demokrasia haraka haraka, ili tuwe na mjadala wa kitaifa, kwa sababu wakina Msigwa mara nyingi wamejitahidi kupeleka private motion, wakina Kubenea kubadilisha hii tume ya uchaguzi iwe huru. Nakumbuka yale mapendekezo wakina Warioba yametupwa chini kwa sababu katiba yenyewe, hata ile katiba pendekezwa hapo wamepitisha CCM peke yao na rafiki zao wapambe wao hawataki kuitekeleza. Kwa hiyo tuko pale pale, tu back to the drawing board. Kwa hiyo Chadema ina nia ya kuhakikisha kwamba kunakuwa na dialogue na wadau wote pamoja na CCM, tukubaliane kwamba tume hii na sheria hizi za uchaguzi zinarekebishwa kuhakikisha kwamba mshindi wa kweli anatangazwa kuwa ndio mshindi, kama ni mbunge, diwani. Haya masuala ya kulinda kura Mimi nimekaa Uingereza, Marekani, siyajui kweli hakuna mtu alinda kura bwana. Na rafiki yangu Edward Lowassa nilimwambia siku moja, kuna uchaguzi wa Monduli ulikuwa unafanyika, anasema sisi tunapeleka morani kule na nini. Kaambia rafiki yangu, wewe utaibiwa kisayansi tu. Kuna swala la morani. Kura zinalindwa wapi bwana? Kura zinalindwa mara ambapo watu kuna wizi. Ukisikia mtu analinda kura ni kwamba it's an admission kwamba kuna theft. Kwa sababu kama hakuna theft, kwa nini ulinde? Ukisema wewe kuna kulinda kura, basi ni admission kwa mujibu wa kifungu cha 122 cha sheria ya ushahidi. Definitely this calls for the inference kwamba there's gross theft prevalent. Kwa hiyo ndugu zangu, nisiwa bog down, nisiwaumize sana, jua kali sana. Naona bwana mimi Shaibun Kabir hapa, nataka baadaye mimi imamu mimi wa Masjid Falah. Mchungaji imamu mimi. Kwa haya tu mtawakaribisha maswali machache.
Ni somo kwa watu wote, na vijana wenzangu mlioko hapa, kina mama, Dani ametupa somo kwamba katika maisha hutakiwi kukata tamaa. Simamia kile ambacho unakiamini, weka malengo ukiamini kwamba upo wakati wa Mungu.